Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na mawaziri wote mliohudhuria mahali hapa, wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge, Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu na naibu katibu wakuu mliopo katika hafla hii, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa vyama vya siasa, Wahid Muhammad Sanya, msajili wa hazina Zanzibar, viongozi wa dini mliopo mahali hapa, wenye viti na watendaji wa taasisi mbalimbali, lakini pia mkuu wa mkoa wa Pwani pamoja na ma-DC wote ambao wamehudhuria hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima kuwa hapa siku ya leo, ikiwa ni siku ya kipekee kabisa ya kukabidhi gawio katika mashirika ya umma na kampuni ambazo serikali ina hisa chache. Aidha, nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa njia ya kipekee kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu ya kupokea gawio, fedha ambazo ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia nikushukuru zaidi kwa kukubali shughuli hii kufanyika hapa Ikulu Dar es Salaam. Kujitoa kwako kwa muda na kuruhusu kufanyika hafla hii hapa Ikulu ni kielelezo tosha cha wewe kujitoa kwako katika mageuzi ya kiutendaji uliyoanzisha na imani yako ulionayo kwenye mashirika ya umma na sehemu mbalimbali ambako kuna uwekezaji wa serikali kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya zoezi hili la gawio kwa mwaka huu ni mageuzi ya mashirika ya umma na wajibu wa kuchangia maendeleo ya Tanzania. Na katika hilo Mheshimiwa Rais, naomba ni underline wajibu wa kuchangia maendeleo ya Tanzania. Kauli mbiu hii tumeiweka kuakisi umuhimu wa kuimarisha utendaji kazi katika mashirika na sehemu zote zenye uwekezaji wa serikali, na pia kutimiza wajibu wao watendaji wote wa kuchangia maendeleo ya nchi yetu kupitia gawio na michango ambao ni zao la uwekezaji uliofanywa na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama hapa ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuambatana na viongozi wa taasisi zote hizi zilizokuja kuwasilisha gawio la jumla kwako kutoka katika mashirika na taasisi zote ambazo serikali ina uwekezaji tangu niteue kuwa msajili wa hazina. Ninaelewa mwaka jana, mwaka 2023, niliwasilisha gawio kutoka kwa taasisi moja. Hata hivyo, tofauti na mwaka jana, mwaka huu tumeona tuanze utamaduni wa kuyaleta mashirika pamoja na kufanya matukio ya msingi kwa pamoja. Utamaduni huu wa kwenda pamoja kimsingi tunautimiza kama ulivyoagiza siku ya tarehe 11 Disemba mwaka 2023 wakati tulipowasilisha michango ya mashirika ya umma kwenye kusaidia janga la maporomoko ya Hanang' kule Manyara. Ni ahadi yetu Mheshimiwa Rais kuwa tutaendeleza umoja huu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, leo ni siku maalum kwa ajili ya serikali kupokea gawio kama faida ya uwekezaji wa serikali kwenye mashirika ya umma na binafsi. Kwa kuwa ni siku mahususi ya gawio na kwa faida ya wote, ninaomba nitaje kwa ufupi baadhi ya vifungu vya sheria vinavyotoa wajibu kwa mashirika na taasisi za umma kutoa gawio na michango. Ya kwanza ni kifungu cha 8F cha sheria ya mamlaka ya majukumu ya msajili wa hazina sura ya 370 ikisomwa pamoja na kifungu cha 11(3) cha sheria ya fedha za umma sura ya 348 ambavyo vimeweka wajibu kwa wakala wa serikali, mashirika na taasisi za umma kuchangia asilimia 15 ya mapato ghafi katika mfuko mkuu wa serikali. Ya pili ni kifungu cha 7 cha sheria ya mashirika ya umma sura ya 257 ambapo pamoja na mambo mengine kimeeleza mashirika ya umma kujiendesha kwa misingi thabiti ya kibiashara na kupata rejesho la mtaji lisilopungua asilimia 5 na kuchangia mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo katika mojawapo ya kazi tulizonazo ni kwamba tunaendesha mashirika haya, tunatakiwa turudishe real return of equity ya 5%. Sijui kama wengi huwa tuko aware na hiyo na kama tunaifahamu. Ya tatu inahusu sheria mamlaka ya majukumu ya msajili wa hazina kifungu cha 10 sehemu ya pili 1 kinatoa wajibu wa msajili wa hazina kufuatilia na kuhakikisha michango na gawio kutoka katika mashirika ya umma inalipwa kwa wakati. Na nne ni kifungu cha 10A 1 cha sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina ambacho kimeweka masharti ya mashirika ya umma kupunguza matumizi, ambapo mashirika haya yanatakiwa kutumia sio zaidi ya 60% ya mapato baada ya kutoa gharama za mishahara. Na sasa baka hii inayopatikana baada ya matumizi hayo inapaswa kwenda kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa hii ni hafla ya kipekee kuhusu mashirika ya umma na kule ambako tumewekeza hisa chache, naomba niruhusu pia kupitia umma huu niseme machache ya baadhi ya majukumu tuliyoyafanya ambayo ni sehemu ya kufikia siku hii ya leo. Kwanza, ofisi ya msajili wa hazina imeendelea kushawishi kufanyika kwa reforms katika sheria yake ili kuanzishwa kwa mamlaka ya uwekezaji wa umma. Kwa hatua tuliyofikia, naomba nimshukuru waziri wetu Profesa Kitila Mkumbo kwa kujitoa kwake na ari aliyoonyesha katika kuandaa na kuhakikisha mswada huu unapita kama ulivyoelekeza. Ni imani yetu kuwa baada ya mswada kusomwa kwa mara ya kwanza Novemba mwaka 2023 utaendelea na hatua zinazofuata. Aidha, tunaamini tupo kwenye njia sahihi ya kuhakikisha mabadiliko yanafanikiwa kupitia sheria mpya ya mamlaka ya uwekezaji wa umma. Ni wazi kuwa tunahitaji sheria inayojitosheleza itakayoweza kusaidia kuleta tija katika uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali wa zaidi ya shilingi trilioni 76 au zaidi ya dola bilioni 35. La pili, msajili wa hazina imefanya mkutano wa mafunzo na wakurugenzi wanaotuwakilisha kwenye kampuni ambazo tuna umiliki wa hisa chache, na mafunzo haya yalikuwa na umuhimu mkubwa chini ya kauli mbiu ya uzalendo wa kiuchumi katika uwekezaji wa umma. Sehemu ya matokeo ya tunachokiona ni matokeo ya mafunzo haya. Pia tumeendelea na mafunzo ya wakurugenzi wa bodi kwenye mashirika ya umma kwa kushirikiana na taasisi ya uongozi. Na kuanzia mwaka ujao wa fedha tutaanza mafunzo maalum induction course kwa kundi la watendaji wakuu walioteuliwa ndani ya kipindi cha miaka miwili au ndani ya kipindi cha karibuni kama sehemu ya kuimarisha utendaji kazi wa mashirika haya. Aidha wengine kwa kuwa wametoka private sector, wengine wamekuwa promoted from within, ili wote tuwe to share experience na kuhakikisha kwamba hatujikuti tumekuwa katika mazingira ambayo hayakuwa sahihi tukijaribu kutenda jambo lililo jema. Lakini nizungumzie tu kwa ufupi pia ile semina ambayo nasema tulifanya wakurugenzi wa kwenye makampuni ambayo tuna hisa chache, imetusaidia sana. Kuna wakurugenzi walikuwa wakiwa kule hata taarifa hazirudi, inakuwa kama ameenda kujiwakilisha yeye na familia yake. Lakini baada ya kikao kile tunapata feedback nzuri, tunashirikiana nao vizuri, tunaweka mikakati ya pamoja na inatusaidia kabisa na wao kuitumia ofisi yetu. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa kwamba hata huko ambako tuna wajumbe wa bodi lakini hatuna watendaji ndani ya management, then interest zetu bado zinakuwa ziko sawa, kwa sababu tuna watu ambao wanakuwa informed muda wote na analysis tunawafanyia na tunakuwa tunatembea pamoja. La tatu, katika kuimarisha utawala bora na tija ya mashirika ya umma, ofisi imezindua na kuanza kutumia mfumo wa kidijitali wa kufanya tathmini ya bodi, hali ambayo imewezesha kukamilisha tathmini kwa wakati na kwa mawanda tarajiwa. Aidha, ofisi imeanza kutumia vigezo vipya vya uendeshaji mashirika, Key Performance Indicators, ilivyoingia kwa njia ya mikataba baina ya wenyeviti wa bodi na msajili wa hazina. Na Mheshimiwa Rais, nikuthibitishie kwamba taasisi zote ziliingia mkataba wa utendakazi kati ya bodi zao na msajili wa hazina. Vigezo hivi vimeboreshwa zaidi na vimezingatia mgawanyo wa kisekta na majukumu ya msingi. Na kimsingi tutaendelea kuboresha vigezo hivi mara kwa mara kwa kutegemea mrejesho kutoka taasisi zetu ambao ndio wadau wakuu. La nne, tupo katika hatua za mwisho za kuwa na mfumo thabiti wa kuripoti taarifa za kiutendaji za wakuu wa taasisi kwa wakati na za kuaminika ili kuwezesha kufanyika maamuzi sahihi kwa wakati kwa mamlaka za uteuzi. Mheshimiwa Rais, wakati mwingine tunaona aibu kujieleza pale ambapo hatukufanya vyema. Lakini nitoe mfano ulio hai kwa nini tumekimbia sasa kwamba tunapaswa tutengeneze dashboard nzuri, mfumo mzuri wa kuangalia taarifa za kiutendaji za wakuu wa taasisi.
Siku moja ukiwa unaapisha hapa, kuna mwenzetu mmoja ambaye ulikuwa umemteua, ameondolewa jioni na baada ya siku moja akarudishwa siku mbili. Na ukaeleza kwamba alirudi kwa sababu ulipata brief nzuri kutoka kwa mwenyekiti wake ya kazi nzuri inayofanyika katika taasisi yao. Nikiwa nimekaa na wenzangu tukajiuliza kwamba hivi tunataka kila mwenyekiti wa bodi aende kwa Mheshimiwa Rais kueleza nini kinafanyika kwenye taasisi, au kila waziri abebe taasisi zake kwenda kwa Mheshimiwa Rais kwenda kueleza yanayofanyika? Lakini anayeshughulika na performance appraisal na kuseti vigezo vya kufanya kazi, bajeti, kupitia mikakati na kuangalia changamoto zote ni ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Rais, ulipokuwa umeongea siku ile, nilichukua kwamba ni failure kwetu, lakini nilichukua kwamba ni kazi ambayo tunatakiwa tuifanye, na sio ni aibu kwamba ile ni sisi tulikuwa tumekuangusha na Mheshimiwa Rais, lakini pia ni uthibitisho kwamba unapokuwa unahutubia, hata kama hatupo ukumbini, watu wote walioko humu huwa tunakusikiliza na kuchukua action points ya yale ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi. Kwa hiyo tunakuwa tuko na wewe hata kama hatuko physically katika eneo ambalo upo. Ofisi pia Mheshimiwa Rais imefanikiwa kupitia mikataba mbalimbali ya kibiashara na pia kufanya mazungumzo na wabia wetu katika sekta nyeti za uchumi. Nitoe mfano kwenye sekta ya madini, kumekuwa na mazungumzo mbalimbali tukishirikiana na Wizara ya Madini chini ya Mheshimiwa Mavunde na Katibu Mkuu Heri, na kweli kuna mambo mazuri mengi yanayofanyika. Nitoe mathalan, Mheshimiwa Rais, tumeweza kuongeza hisa za serikali katika kampuni ya madini ya Sota kutoka asilimia 16 hadi asilimia 20, zile free carry category B ambazo hatuwekezi, hatuongezi mtaji, lakini tunakuwa na share yetu. Sasa significance ya pale tunayoiona ni kwamba tunafikiri hata katika majadiliano mapya sasa tunayoenda tumetengeneza benchmark mpya ambayo itakuwa ni 20%. Tukizidiwa itakuwa ni 16, lakini tunafikiri tunapoanza 20, tukiendelea vizuri tunaweza tukafika 22 mpaka 25. Lakini nielezee, huu ni mgodi wa kimkakati, ni mgodi wa dhahabu, lakini ndio utakuwa mgodi mkubwa nchini Tanzania. Una reserve kubwa ya zaidi ya miaka 16. Huu mgodi ni wa kuchimba, wanaita open pit, lakini dhahabu yake iko mita 14 chini ya ardhi, na mgodi huu hauko mbali kutoka katika miundombinu mikubwa kama umeme na barabara, ni kilomita 13 kwa kiwango cha mbali. Kwa ni mgodi ambao utakuwa na faida, na sisi tumefurahi kwamba tunakuwa tumeongeza stake yetu for free, lakini wakati huo huo imetusaidia kuseti benchmark kwa negotiation za huku mbele. Na naomba niwashukuru sana watu wadau mbalimbali, lakini nisikose kuwataja FCC na Bwana Erio ambao kwa kweli wamekuwa instrumental kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu vinafanyika kwa kufuata misingi ya kisheria, na sisi kama serikali tunaenda kupata nafasi yetu nzuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumekamilisha majadiliano benki ya kuingia mikataba mipya na ya wanahisa na makampuni mbalimbali. Kwa mfano NMB tumeingia mkataba mpya, NBC tumeingia mkataba mpya ambao sasa unaenda kuangalia mazingira ya leo na kubana sehemu ambazo tungekuwa tuna nafasi ya kupoteza pesa. Lakini pia Mbeya Cement Company Limited, hiyo ni sehemu ya mikataba michache kati ya mingi ambayo tumekuwa tunaipitia. Na kwa sababu ya marejesho ya mkataba kwa mfano wa Mbeya Cement, kampuni hii sasa imeweza mwaka huu kupata faida baada ya miaka 10 na kuweza kuchangia kwenye pato la taifa. Kwa haya yote yanafanyika katika kuboresha, na najua tuna wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki. Naomba niwashukuru wote na GNT zote ambazo zinakuwa zinashiriki. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi ambayo yamefanyika katika kuitikia wito wako wa kutekeleza maono yako ya kuleta mageuzi katika utendaji kazi mahali pote ambapo kuna uwekezaji wa serikali. Lakini itoshe kusema leo kwamba ni siku, sio siku ya kuzungumzia mambo mengi tuliyafanya, ni siku maalum ya kutoa gawio. Kwa hiyo nitaishia hapo bila kueleza mengi sana ambayo yamefanyika, na katika wakati wasa mzuri tutaeleza mambo ambayo mengi yanafanyika. Mheshimiwa Rais, mbele yako tuna wawakilishi wa mashirika yasiyopungua 300 yakiwakilishwa na wenyeviti wa bodi pamoja na watendaji wakuu. Jumla mashirika yanayosimamiwa na msajili wa hazina ni 304 katika mgawanyiko wa yale ambayo tuna asilimia nyingi za umiliki ambako tuna majority share ambayo ni 248 na yale ambako tuna hisa chache minority interest ambayo yako 56 na yote ni makampuni ya kibiashara haya 56. Siku ya leo Mheshimiwa Rais utapokea jumla ya shilingi bilioni 637 ikijumuisha gawio la shilingi bilioni 279 kutoka katika mashirika ya biashara na michango ya shilingi bilioni 358 kutoka katika taasisi nyingine. Makusanyo haya ni ya kipindi kinachoanzia Julai 2023 hadi mwezi Mei 2024. Hata hivyo, Kwa kuwa mwaka wa fedha wa 2023/24 bado haujakamilika, makusanyo bado yanaendelea na tunatarajia kufikisha kiasi cha shilingi bilioni 850 itakapofika mwisho wa mwaka huu au mwisho wa mwezi huu. Hivyo naomba kupitia hadhara hii na mbele yako Mheshimiwa Rais nitoe rai kwa wale ambao wanadaiwa, kwa maana ya kwamba wamelipa nusu na nusu bado, au ambao hawajatoa, kuhakikisha kuwa wanakamilisha malipo yao kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha, kwa maana kwamba tuna wiki chache tu zilizo mbele yetu. Mheshimiwa Rais, jumla ya mashirika yaliyochangia katika kipindi hiki ni 145, ambalo ni ongezeko la mashirika 36 kutoka mashirika 109 yaliyokuwa yamechangia mwaka jana. Aidha, mashirika 159 hayajachangia kabisa katika mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka huu, na idadi hii si ndogo. Hivyo tunatoa wito kwa taasisi zote zibadilike na kuboresha utendaji wao wa kazi utakaowezesha kuanza kuchangia ama kuongeza uchangiaji katika mfuko mkuu wa serikali. Katika hili Mheshimiwa Rais, naomba nisisitize kwamba kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali sio suala la kujitolea au suala la fadhila, bali ni wajibu wa lazima. Kama ni hisani au fadhila, basi nafikiri mimi kuteuliwa kuwa msajili wa hazina au wengine wakuu wa taasisi kwa nafasi tulizopewa, hiyo ndiyo hisani na fadhila. Lakini nafikiri suala la kutoa ni wajibu wa lazima. Na kwa kuzingatia uwekezaji wa serikali katika mashirika haya ambayo unafikia trilioni 76 kama tulivyosema, kiasi cha gawio na michango kinachokusanywa hadi sasa niseme sio cha kuridhisha, na tunaamini kuwa waliokabidhiwa kuongeza mashirika haya wanaweza kufanya vizuri zaidi kwa faida ya taifa na wananchi wote kwa ujumla. Kama tukiziangalia bilioni 850, Mheshimiwa Rais, tukasema tunaangalia mwaka hadi mwaka, inawezekana tukawa na furaha. Lakini kama tutaangalia kiwango hiki tunachotoa sasa hivi kwa malengo ambayo mwaka jana ulitupatia tukiwa Arusha, ambapo litaka mapato yasiyo ya kikodi, non-tax revenue, yakuwe kwa yafikia 10% ya mapato ya kikodi, basi tuko mbali sana. Kwa sababu mwaka jana tulikuwa 3% na mwaka huu nabaki pale pale 3%. Na ili tuweze kufikia malengo yako, maana lazima tuwe tunakuwa kwa asilimia wastani wa 60, 50 mpaka 70. Ndio tutaweza kufikia 10% ya non-tax revenue ndani ya miaka mitano uliotuagiza. Kwa hiyo ni ya kwanza inayonifanya kwamba kama ofisi ya msajili wa hazina tuseme kwamba hali sio nzuri. Lakini la pili tunasema hali sio nzuri kwa sababu bado hatuendani na kasi na maono yako ya kutaka kuleta maendeleo makubwa ndani ya nchi hii. Maendeleo yote haya yanategemea pesa, na vyanzo vya pesa ni vitatu. Aidha serikali ikakope, au serikali ikusanye kodi, au serikali ipate mapato yasiyo ya kikodi. Mapato yasiyo ya kikodi 90% yataletwa na kundi hili lililomo humu ndani. Na ndio maana tunasema sasa na sisi, maana kama tunatakiwa tukunge juhudi, basi huu mwendo tulionao ni mzuri kwa kulinganisha huku nyuma tunakotoka, lakini si mwema sana kwa maono yaliyoko mbele na kwa target ulizotupatia. Mheshimiwa Rais, ilituchukua takriban miaka 30 kwa nchi yetu kufanya mageuzi ya uendeshaji wa mashirika yetu chini ya usimamizi wa IMF na World Bank toka uhuru wetu au baada ya muungano. Na sasa hivi toka kipindi kile ni miaka 30, takriban 30 tena umeanzisha awamu ya pili ya kuleta mageuzi ya kiutendaji katika mashirika haya bila pressure ya World Bank wala IMF. Mheshimiwa Rais, niseme kuwa mimi na viongozi wenzangu tuliohudhuria hafla hii na kwa niaba ya wengine ambao hawapo katika hadhara hii ya kuwa hatutakuangusha katika dhamira na maono yako. Na matokeo ya mageuzi haya tunaamini yatakuwa ni sehemu tatu. Ya kwanza ni kuimarika kwa ubora wa huduma zetu kwa wananchi, wadau au wateja wetu. Ya pili itakuwa ni kuongeza kwa faida na hivyo mchango wetu katika mfuko mkuu wa taifa. Na mwisho itakuwa ni kupunguza mzigo wa utegemezi kutoka katika mfuko mkuu kwa taasisi ambazo sio za kutengeneza faida au sio za kutengeneza ziada katika shughuli zao za kawaida. Mheshimiwa Rais, miaka ya nyuma kiasi kikubwa cha gawio katika mashirika ya biashara yani dividend kilikuwa kinatoka katika mashirika ya umma. Kati ya mwaka 2019-20, 2019-20, 2020-21 na 2021-22 mashirika ya umma yalichangia kiasi cha shilingi bilioni 255, 161 na 207 mtawalia.
ambapo kampuni ambazo serikali ina hisa chache zilichangia kiasi kidogo cha shilingi bilioni 44, 147 na 150 mtawalia. Hata hivyo, mizania ya uchangiaji kwa sasa imebadilika kwa kiasi kikubwa, ambapo asilimia kubwa ya gawio linatoka kwenye kampuni ambazo serikali ina hisa chache. Mathalan, katika kipindi cha miaka miwili, yaani mwaka 22/23 na 23/24, gawio la mashirika ya umma yanayofanya biashara lilikuwa ni shilingi bilioni 109 na bilioni 110 mtawalia, ambapo kwa kampuni ambazo serikali ina hisa chache zilichangia kiasi cha shilingi bilioni 219 na bilioni 168 mtawalia katika kipindi hicho hicho. Na mwaka huu katika msimamo wa makampuni ya kibiashara yaliyofanya vizuri kutengeneza faida na kuleta gawio zuri serikalini, nafasi 10 bora za juu zinashikiliwa na makampuni ambayo tuna hisa chache. Maana yake huko ambako tuna minority shareholding na hata kiwango cha mtaji ambako pia ni mdogo ukizingatia uwekezaji mzima wa bilioni 76. Uwekezaji ulioko katika makampuni ambako tuna hisa chache hayafiki trilioni 3 kati ya trilioni 76 ambazo tumewekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo haya kwetu yanaleta fikra mchanganyiko, mixed feelings, na ni wake up call kwa taasisi zetu za umma. Ni habari njema kwa kuwa inaonyesha wazi uwezeshaji unaofanywa na serikali yako ya awamu ya sita katika kuendeleza mazingira wezeshi ya biashara. Na wanasema kampuni binafsi inapofanya kazi na kupata faida, manake mazingira ni mema. Mheshimiwa Rais, faida katika biashara ya sekta binafsi ni kipima joto cha uhakika cha mafanikio ya serikali katika kuboresha mazingira ya biashara na sera nzuri za kiuchumi katika nchi husika. Faida ni tunda la biashara, ni hesabu, na hesabu zinaongea kwa urahisi juu ya kuimarika na kuboreka kwa mazingira ya biashara nchini, ambayo kimsingi ni safari na sio kituo kwamba ukifika unakuwa umetulia. Wanasema reforms, improvement, it's a journey and not a destination. Lakini pia hali hii inaonyesha kuwa kuna somo ambalo sisi kama serikali tuna kila sababu ya kujifunza kwa namna taasisi zetu za umma zinavyoendeshwa. Na pia tuna swala la kujiuliza, kulikoni taasisi za biashara ambazo umiliki mkubwa wa serikali hatupo kwenye 10 bora, kwenye ile top 10, na katika uchangiaji wa faida hizi zinazokuja serikalini. Kwa hiyo kuna somo ambalo tunapaswa kujifunza na hivyo kulihuisha katika mashirika yetu ya umma ambapo serikali na umiliki wa hisa nyingi. Na wenzetu huko tuliko na hisa chache, kwa sababu tupo tunawaona wakitembea katika safari ya mabadiliko na maboresho kila mwaka. Wako kwenye constant reforms and rebuilding sambamba na 4R zako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na kutoa gawio katika mfuko mkuu wa serikali, mashirika yana faida katika maeneo mbalimbali. Ukiacha tu faida issue ya gawio. Mashirika yetu yanatusaidia kutoa ajira, yanasaidia kutoa huduma za msingi na wezeshi, wakati mwingine katika maeneo ambako either private sector isingeingia kwa sababu hakuna faida kubwa au isingeingia kwa sababu gharama za kuingia ni kubwa sana. Mashirika haya ya umma yanabeba miradi ya maendeleo katika sekta zote za uchumi na kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo ni nia thabiti ya ofisi hii kuhakikisha kuwa faida hizi zinakuwa imara, endelevu na kuongezeka kila mara. Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini kupitia falsafa yako ya 4Rs ambayo ofisi ya msajili wa hazina pamoja na mashirika toka mwaka jana tulikubaliana kwamba sisi tutazibeba R mbili za reforms na rebuilding. Na tuna uhakika kabisa kwamba historia itakukumbuka wewe kuwa ni mama wa taifa letu, msimamizi wa mageuzi makubwa ya kiuchumi na kimaendeleo nchini Tanzania. Na ni kwa sababu hiyo nasi tumejipanga kuhakikisha ufanisi wa mashirika na taasisi zote za umma unaendana na maono yako ya kuitengeneza sekta ya umma ambayo inachochea na kushikamana kikamilifu na taasisi binafsi nje na ndani ya nchi yetu kulingana na kasi ya ukuaji wa uchumi duniani. Kwa sasa kama ofisi ya msajili wa hazina tumejikita kufanya tathmini ya kina ya mipango mkakati, mpango wa mwaka na bajeti za mwaka kwa taasisi zetu zote hizi, na lengo likiwa ni kutoa ushauri wa kimkakati kwa taasisi zetu pamoja na kupitia upya malengo, vigezo vya kazi na viwango ambacho wanatakiwa kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali.
Pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais, tumedhamiria pia kufanya makubaliano ya muda wa mwisho wa kuendelea kuitegemea serikali kwa baadhi ya taasisi ambazo kwa namna moja ama nyingine bado zina utegemezi kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo tunapima mafanikio kwamba aidha mtu alete gawio au apunguze utegemezi wake ndani ya serikali. Na Mheshimiwa Rais, katika hili naomba niwapongeze taasisi mbili, TPDC na STAMICO, ambao mwaka jana tulipokuwa tunazirudishia baadhi ya taasisi uhuru wa bodi wa kujiendesha, wao walikuwa bado wanategemea intervention ya serikali. Na katika condition tulikuwa tumekubaliana na mwenyekiti wa bodi hizi zote mbili pamoja na management zao, tulikubaliana kwamba watapewa mwaka mmoja ili wajitoe kuitegemea serikali, na tulisainishana. Na Mheshimiwa Rais, naomba nikuambie kwamba mwaka huu tumepata barua kutoka STAMICO pamoja na TPDC wakisema kwamba sasa wapo tayari kujitegemea kwa 100% katika gharama za uendeshaji, unless kama itakuwa kwenye miradi mingine ambayo ni very strategic. Asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba wenye viti na watendaji wakuu wa taasisi za umma mwanze kuzoea shinikizo la mabadiliko au pushback kwenye bajeti zenu kutoka ofisi ya msajili wa hazina na ambayo mtaletewa, lakini niwahakikishie atakuwa na uchambuzi wa kina wa kwa nini tunasema hapa hufai, hapo natakiwa uongeze, na hili gawio halitutoshi, tunahitaji gawio zaidi ili serikali iweze kusimama na kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, kabla ya kumaliza, naomba nikushukuru kwa mara nyingine kwa siku hii, lakini kwa ridhaa yako naomba kuwasilisha maombi mawili mbele ya hadhara hii. Ombi la kwanza ni kuhusu hii siku ya leo. Ikikupendeza, tunaomba siku hii ijulikane kama siku ya gawio Tanzania au Tanzania Dividend Day itakayofanyika kila mwaka. Na pendekezo letu, ukiona inafaa, tunaomba ingie kwenye ratiba ya ofisi yako kufanyika kila mwisho wa mwezi Mei au wiki ya kwanza ya mwezi Juni. Huko makanisani siku kama hii wenzetu huita ni sikukuu ya mavuno. Na Mheshimiwa Rais, kila Ijumaa na Jumapili huwa kunakuwa na zaka kanisani. Hasa serikalini tunasema hebu tuzitafute sana tulete zaka mara moja kwa mwaka katika Tanzania Dividend Day. Ombi la pili, Mheshimiwa Rais, ni kuhusu kikao kikuu cha kila mwaka cha wakuu wa taasisi zilizopo mbele yako pamoja na wenyeviti wao. Utakumbuka mwaka jana kwa mara ya kwanza tulifanya kikao maalum mwezi Agosti, na tunashukuru uliridhia kuwa mgeni rasmi na kikao na manufaa makubwa sana. Kikao kile kilitupa uelewa wa pamoja, kilitupa ownership ya vision yako, na vision mara nyingi huwa haitamkwi mara moja, inarudiwa kila siku ili iweze kusimenti na kuwa ni pati yetu sisi. Tayari maandalizi yameanza kwa ajili ya kikao cha mwaka huu ambacho tunalenga kiwe wiki ya pili ya mwezi Agosti, na tutatamani sana Mheshimiwa Rais, na ndio ombi letu kwako kwamba nafasi yako ikikuridhia, basi tunaomba uje uwe mgeni rasmi katika mkutano wa wakuu wa taasisi hawa pamoja na wenye viti wao. Mheshimiwa Rais, katika kikao hicho tutakuwa na majadiliano ya kina ya kuangalia namna ya kufanya mageuzi na mabadiliko makubwa ya kiutendaji ili kuweza kufikia maono yako. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ulituachia changamoto ya kuangalia ni namna gani mashirika ya umma ya Tanzania yanaweza kutoka nje ya mipaka na kufanya biashara na kurejesha faida. Tunaona mashirika ya umma kutoka nchi mbalimbali ambayo mengine yanaoperate nje ya mipaka yao na mengine yako Tanzania, na hapa yana kazi nyingi, na tunafikiri na sisi tunapaswa tuanze kuyatizama kama ulivyotu challenge, na tunafikiri ndani ya kipindi chako cha utawala wako haya tutaweza kuyatimiza ili siku moja na sisi twende kutanuka nje ya mipaka na kuleta fedha za kigeni. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuongea haya, tunasema haimaanishi kwamba kazi inayofanyika ni mbaya, lakini kazi inayofanyika haitoshelezi malengo uliyotuwekea, haitoshelezi maono ulionayo kwa ajili ya nchi hii, haitoshelezi uhitaji wa pesa kutoka katika hivyo vyanzo vitatu ambavyo ni pesa za mikopo, pesa za kodi na pesa zisizo za kikodi. Pesa za kodi na zisizo za kikodi ni zetu humu ndani, na 90% kama tulivyosema kwa pesa za zisizo za kikodi zinatoka kwenye hili kundi tuliokaa mahali hapa. Mheshimiwa Rais, tunaomba tukuhakikishie kwamba tutaenda kufanya kazi yetu, tutaenda kufanya mabadiliko. Mabadiliko ni lazima yawepo. Watu wengi huwa hatupendi mabadiliko, lakini matunda ya mabadiliko siku zote ni mema sana. Ni kama ambavyo Mheshimiwa Rais, wote tunapenda kwenda peponi, Lakini hakuna anayetaka kufa, hata maaskofu wanaenda hospitali. Sasa Mheshimiwa Rais, tutajitahidi tuone kama tunaweza tukabadilika tukawa watu tofauti, lakini tukuhakikishie kwamba haya yataenda kufanyika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima nakushukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.